Moja ya mechi ambayo imezua maswali mengi sana ni mechi ya dabi kwa siku ya jana ambapo imekwisha kutamatika kwa kiasi chake. Mechi imeanza saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kwa siku ya jana. Nikwambie kwamba Young Africans wakutana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki waliweza kujaza, wanasema kwamba Simba ndo aliwazidi Yanga kujaza uwanja. Hii ni according to watu ambao wameweza kuzungumza kwa namna yao. Sasa nikwambie kwamba of course tutazungumza A to Z kile ambacho kimetokea, lakini pia imeweza kupitia Instagram ya aliyekuwa mchezaji wa Yanga Fiston Mayele. Tunafahamu kabisa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawawezi kusahaulika katika klabu ya Young Africans, washambuliaji ambao wamekuwa hatari wa muda wote, wameweza kuipatia Yanga ushindi kipindi kile cha Nasreddine Nabi, lakini pia wameweza kufanya makubwa, ama naweza nikasema kwamba ni wana icon yao pale katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Sasa ngoja kwanza tusome kile ambacho kimeandikwa na wachambuzi, then nitakwambia kile ambacho amekiandika Fiston Mayele kupitia katika mtandao. Tuanze kwanza na Jemedari Saidi bin Kazumari, the voice of voiceless. Kaposti Simba kama amelala kujua mti halafu kama kachoka fulani. Yes, Yanga 1 Simba 0, nusu fainali ngao jamii. Bonge la mechi imetoa mwanga wa namna msimu unavyokuwa mgumu. Pacome is a ball. Mechi ilikuwa ni high interesting. Yes, yenye mbinu nyingi na ufundi kibao, lakini Pacome was always there to shine. Simba wanajenga timu yao bado, baada ya muda watakuwa imara sana. Yanga wameimarika zaidi. It is a complete team with a lot of version. Umeona bana, wazuri sana kwenye translation. Umeona bana, na wangetulia wangepata walau bao tatu. Karabao bonge la kitasa mwenye maarifa sana. Fernandez is fantastic midfielder. Waamuzi wamejitahidi sana kwa muda wote kuchezesha kwa kiwango cha juu sana. Hawa ni binadamu ambao kama walivyo wengine katika sifa za kibinadamu ni kukosea. Penati ya kijiri na bao la Stefan Ziki lililosemwa offside hayajapunguza chochote kwenye ubora wao wa leo. Walikuwa bora na wamefanya vizuri sana. Fainali ya Yanga Sports Club na Azam FC imestahili kama ilivyostahili mechi ya mshindi wa tatu Simba Sports Club na Coastal Union, bingwa wa bingwa na mshindi wa pili Vita ya Fei, mshindi wa tatu na mshindi wa nne Vita ya Rameklawi. Bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Of course huyo ni Jemedari Saidi bwana, amezungumza kupitia katika Instagram yake. Nizoee chombeza chombeza kwa kile ambacho kimetokea hapa kwa siku ya jana. Imekuwa ni story nene kweli kweli. Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuforce sana vilivyo, ameweza kuhakikisha kwamba lazima ataleta matumaini ambayo binafsi amekuwa akiamini. Unaona bana, sasa imekuwa ni tafsiri zimekuwa gumzo na kila mtu amekuwa akizungumza. Pacome Zouzoua amekuwa akizungumzwa sana kwa siku ya jana, kwa siku ya leo. Mmoja ya mchambuzi wa Wasafi FM, namzungumzia George Ambangile, ameweza kutumia ukurasa wa Instagram kuzungumza haya hapa. Nisikize kwa makini nikusomea A to Z kile ambacho amekizungumza George Ambangile, ambapo wamekuwa wakichambua sana. Nafahamu kabisa hata nyimbo ya Jaiva mtoto Kauta imetokea bana, nyimbo imetoka remix yake kwa upande wa Young Africans na imekuwa gumzo zaidi mara baada ya Young Africans kumchapa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ngoja kwanza nikusomee George Ambangile kile ambacho amekiandika kupitia Instagram yake. Amefunguka A to Z. Anakuambia kwamba mechi itaamuliwa wapi, ama nusu fainali ya yenye sifa.
Nataka kusomea kile ambacho amekizungumza bwana. Huyu ni George Ambangile kupitia katika Instagram yake. Nikusomee A to Z then tufafanue kile ambacho amekiandika kupitia katika Instagram. Nusu yenye sifa, nusu yenye sifa ya fainali, nusu yenye sifa ya fainali ya Kamposi Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast. Yes, ameandika hivi, nisikize kwa makini. Ilikuwa makocha wawili ambao kila mmoja alitaka mwenzake wanase kwenye mtego. Faldu alitaka kuvuka pressing ya Yanga ili acheze nyuma ya safu yake ya kiungo, lakini Yanga waligoma kufanya sana pressing, walichagua muda wa kufanya hivyo. Gamondi alitaka Simba washambulie kwa idadi kubwa ya wachezaji ili apate space ya kushambulia. Simba nao waliamua kubaki na wachezaji wanne nyuma kukabiliana na hiyo. Tatu, baada ya hapo mechi ikaamuliwa kwa action moja ya daraja la juu, one touch football movements, ngumu kukabiliana nayo ikafanyika kwa ufanisi. Bana, Yanga ni moja ya timu ambayo inajua kuvumilia shida uwanjani. Kuna nyakati unaweza kuhisi kama wanafurahia kuwa kwenye shida, unapohisi umewakata, boom, they kill you. Bana, nafikiri ni kama mara moja ndio Diarra alilazimika kufanya save kubwa. Simba walikuwa wana move mpira haraka sana, wale watatu wa nyuma ya Mukwala, Joshua Aho na Barua wanabadilishana nafasi uwanjani kuangalia space iko nyuma ya mstari wa kiungo wa Yanga. Mwana bana yao Job Baka na Boka ilifunga space hatari hatari pale viungo wa Yanga wakiwa nje ya position. Nisikize kwa makini notes. Mutare imebaki maamuzi ya mwisho tu, mengine anafanya vizuri. Pacome akishaanza kutembea na mali kila laheri. Tatu, Job na Baka good game. Nne, Simba watakuwa okay, timu hipo energy mwana bana, placing nzuri, good players. Namba tano, Mzize kama outlets kwenye counter. Namba sita, Fernandez Agustin partnership inahitajika. Maxi Mpia Nzengeli engine yake I say. FT Yanga Sports Club namba goli la kwanza, lakini pia Simba Sports Club 0. Sasa alichokizungumza Fiston Mayele amesema kwamba angekopo yeye wangekula hata goli 20 according to yeye, ambapo amezungumza akisherehekea ushindi wa timu yake ya zamani, timu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania. Una mtazamo gani? Tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich.